Tuanze kwa magazeti bwana.
Gazeti la Mwananchi wao wameandika Mwabukusi sasa kuipasua TLS. Baadhi ya mawakili waibuka kumtetea, wataka arejeshwe, yeye atinga mahakama kupinga.
Ndio.
AG asema mkondo aliochukua sahihi na haki yake. Sawa Imo ndani ya gazeti hili la Mwananchi, ni baada ya kuenguliwa kwenye nafasi ya uchaguzi, si ndio?
Okay.
Unafahamu hilo Bwana Majaliwa awa mbogo fedha za umma kupigwa bila woga, habari iko ukurasa wa pili.
Ndio. Do.
Lakini saa 5 mgomo wa machinga simu 2000 DC alivyofukuzwa ndani ya gazeti la Mwananchi na ni ukurasa ule wa 5. Lakini ubakaji ulawiti vyaiweka Arusha kwenye hatari, habari iko ukurasa ule wa 3. Ubakaji ulawiti vyaiweka Arusha kwenye hatari. Hatari ipi? Chukua nakala ya gazeti la Mwananchi. Bwana, kauli kuhusu Mwinyi za mweka Mazrui kikangoni ACT, habari ni ukurasa ule wa 16 ndani ya gazeti la Mwananchi. Bwana, tuliweke kando sasa gazeti la Mwananchi, tulitazame gazeti la Jamhuri.
Sawa.
Wao wakiwa wameandika imegundulika, imegundulika.
Gundulika.
Naam, wameandika hivyo habari ya ukubwa.
Hivi ndio lile ambalo linaanzia wanapoishia. Jamhuri.
Jamhuri hawa ndio wanasema imegundulika.
Tunaanzia wanapoishia. Imegundulika.
Nikupe vidokezo kadhaa.
Aha, ndio.
Wanasema migomo Kariakoo yachagizwa na mawaziri, wanasiasa wanaomiliki biashara, wadaiwa kuingilia kati utendaji wa maofisa wa TRA katika kutimiza majukumu yao. Lakini Dr. Samia achoshwa na mikopo akisema Kariakoo inaweza kuendesha wizara tatu ndani ya gazeti la Jamhuri.
Do.
Sasa peke yake tu wizara tatu inaweza kuisukuma Kariakoo.
Kariakoo tu peke yake. Tirio za mabajeti zile za wizara toka tu mapato tu yakakusanywa pale vizuri kabisa pasina mfanyabiashara kuwa na kilio wala TRA nayo sijui kakwamishwa au kaleta sijui vikwazo.
Yenyewe ikazimudu wizara tatu.
Wizara tatu zinahudumiwa.
Kazi zinaendeshwa vizuri tu.
Kwenye wizara yetu usiona zile mgapi tu zile.
Na mimi hapa ukakasi wangu uko kwenye eneo hili la migomo Kariakoo yachagizwa na mawaziri, wanasiasa wanaomiliki biashara.
Mawaziri da wenye Du.
Sawa
Hiyo ndo Jamhuri. Wanaanzia walipoishia wengine.
Wakati nazungumza kwa mujibu wa gazeti la Jamhuri na nanukuu haya kutokea kwenye gazeti la Jamhuri.
Ndio.
Wakati Mheshimiwa Rais amemwamini mtu fulani kumsaidia kazi kwenye eneo fulani, kwa mujibu wa gazeti la Jamhuri,
Ndio.
huyo mtu anamkwamisha. Sio rafiki wa kumsaidia shughuli zake, ni rafiki wa kuangusha shughuli zake.
Ndio. Na kutengeneza matatizo.
Na mimi nilisikiliza sana ile migomo ile iliyotokea wakati ule Kariakoo na maeneo mengine mikoani.
Hoja.
Nilikuwa nikisikiliza sana hoja za watu waliogoma.
Ndio.
Moja ya kitu ambacho kilizungumzwa karibia kila eneo kiligusiwa ni watendaji.
Kwa migogoro inatengenezwa na ambao ni wasaidizi sasa wa Mheshimiwa Rais.
Ni watendaji. Na jana wa Mheshimiwa Rais. Na jana nilimsikiliza mwananchi mmoja, naye aligusia kwenye ile eneo la migomo ambayo ilitokea jana simu 2000 pale.
Ya, kwamba wasaidizi nao tena wamo.
Alisema wasaidizi wana shida huko chini. Umeona changamoto hiyo? Wakati mimi nimekuamini Bwana Samuel kwamba huyu ndo mtu ambaye naona nikimweka kwenye nafasi ile anaweza kuni
Mimi moyoni nasema afadhali umeniweka sasa hapa, ngoja nikafanye ya kwangu sasa.
We Samuel, kumbe una kabiashara kako sehemu fulani.
Ili maslahi yangu yaonekane binafsi, nisionekane kuwa na mimi naanza kutengeneza ugumu wa pale maisha yaende sana.
Jamhuri yao
Wanapokuja watekelezaji sasa wa kanuni na taratibu zilizopo pale kisheria wapo, wanakwama.
wanakwama.
Kwa sababu mimi ni na wewe tena umeniteua mimi.
Kuna watu wako mbele pale. Ndio. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa na picha inayobadilika badilika. Yaani rangi yake huwezi kuisoma kama ni njano, kijani, si blue, nyekundu.
Kabisa. Sababu wewe umemweka pale akikutegemea na kusaidia kazi.
Yaani ni mtu anayebadilika badilika.
Da.
Kwa maana hiyo huwezi kujua anafanya nini.
Zile taa za kwenye kumbi za starehe zile.
Yes.
Hujui kucheza lakini unaona kama unacheza. Kwa sababu zile za
Kama unacheza na ukiangalia chini kama kuna bonde lakini bonde halipo.
umeeleweka vizuri mzee mwenzangu. Wa.
Hatari bwana wewe.
Na hiyo kumjua mtu vibaya sio rahisi.
Awe ngumu, sio rahisi, ngumu, ngumu, ngumu. Ngumu. Ndio watu hao kwa mujibu wa gazeti la Jamhuri wako pale.
No. Kama ni hivyo lazima iwe jambo lazima lisimame.
Bwana, meno ya tembo bosi wa TRA alivyonaswa. Polisi wa Goma kuwataja waliokuwa naye ndani ya gari. Kibondo yatajwa lengo la kuingiza silaha za kivita nchini. Kibondo iko Kigoma Kibondo yatajwa ni lango sio lengo.
Kigoma hiyo.
Tuiweke vizuri hii.
Milango ya kuingiza saa.
Kibondo yatajwa lango la kuingiza silaha za kivita nchini.
Gazeti Jamhuri.
Jamhuri yao. Kibondo yatajwa lango la kuingiza silaha za kivita nchini. Habari iko ukurasa wa 3 ndugu yangu. Lakini wazalishaji sukari wazimwa ukurasa wa 8. Wamezimwaje? Kama mshumaa au kibatari, mimi sijui. Lakini kwa mujibu wa Jamhuri, wazalishaji sukari wazimwa.
Wazimwa. Sawa, nakala yako tu.
Ndio, wewe chukua nakala ya Jamhuri tu, utayafahamu mengi haya.
Kabisa.
Bwana Shamte sema Lissu naye atachomoka, ukurasa wa 4. Shamte anasema Lissu naye atachomoka kama alivyochomoka.
Atachomoka. Wapi?
Sasa mambo ya siasa.
Ndio.
Siasa hii na wakati wenyewe ndio huu.
Na ndo wakati wake bana, wakati wake.
Hapa atasikia mengi. Na mimi niseme tu, lolote utakalosikia usishtuke, wakati wake huu. Chukua tu ni moja ya sehemu ya
Na kila unalolisikia usiliishi.
Wewe lipite, endeleza shughuli zako.
Maana kesho kutwa anaweza kurudi vingine.
Yaani ukilisikia leo usilifanye kwa mjadala, achana nalo.
Maana huyu aliye usiliweke kabisa.
Achana nalo. Endelea na shughuli zako.
We sema tu, we chukua zako maji, kunywa maji, endelea na shughuli zako.
Kwa sababu kesho inaweza kikageuka tena. Alafu sema hii ndo siasa na hawa ndo wanasiasa.
Ndio wanasiasa. Vinginevyo itakutesa. Itakutesa.
Bwana, Jamhuri ya Ruto njia panda kurudisha imani ya Wakenya, ukurasa wa 17. Rais Samia aanza safari nishati safi ya kupikia, ukurasa ni ule wa 12.
Ndio.
Sawa Bwana, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, ameandika maelfu wapigana vikumbo ajira za sekta ya afya. Ni nafasi 9483 pekee zilizotangazwa majuzi na Secretariat ya Ajira katika Utumishi wa Umma. Waombaji wataka wazi haki kwa wenye sifa.
Ndio.
Habari iko ukurasa wa 4.
Kabisa.
Lakini unaambiwa maelfu wapigana vikumbo ajira sekta ya afya.
Yaani ujue kwamba ni wahitimu ni wengi kuliko idadi ya ile nafasi iliyotangazwa wanaohitajika sasa.
Ndio. Kwa hiyo hapo unachukua sifa, unachukua wewe ni mtu wa imani gani, unatakiwa uombe kidogo na nini, uchanganye imani yako pale.
Ndio.
Kama ni mtu wa kukesha kwenye nani, wanasema nini?
Ili mambo ya tiki ile. Kwa sangoma. Kesha sana.
Kesha sana. Kama ni mtu wa mizimu ya kina babu na bibi na nini, ukawaambie mizimu wakuweza kukusaidia.
Ipulize kweli kweli. Waambie. Jamani nafasi ni chache, babu zangu nisaidieni.
Nafasi chache nisaidieni. Hivi connection taje niache?
Itaje.
Kama mtu wa connection pia nayo tengeneza wakati huu.
Tengeneza kama yani inatakiwa sasa hivi juice, mwite mpige juice.
Bwana mheshimiwa njoo bwana, mkaa hapo wewe.
Ikiwezekana kopa, kwa sababu unataka uingie pale, ukiingia kwenye mfumo na utajua namna ya kurudisha.
Na wakati huu ndo wale watu wale wa bwana, umeona nafasi zile. Sasa nimeshaongea na katibu mkuu Wizara ya Afya, amesema nipatie milioni 2 ili niweze kumsaidia kijana pale.
Ndio hapo. Tumalize jambo hili.
Kwa hiyo mimi nimpelekee katibu mkuu.
Wazee watalizwa ving'ombe vyao huko, ving'ombe vitauzwa.
Mtapigwa na hii, tutoe tahadhari mapema, mtapigwa chini.
Mapema.
Sifa zako ndizo zitakazofanya kuingia pale.
Mapema. Kesho ni Jumatano.
Kesho Jumatano.
Mnada wa mpunguzi.
Wazee wataweza kujua kasha swaga kizizi chote kwenda kuuza maana nafasi.
Kuna mwamba mmoja akajificha kona tu bwana.
Mapema mno.
Bwana, mtoto wako sikamaliza toka ana miaka 10 huko nyumbani.
Alafu ukimcheki sasa malinki yote anayo makaratasi kale kabla wewe.
Ndio, ana miaka 10 huko nyumbani. Milioni 2 tu. Hivi mzee anapiga ng'ombe 7 shilingi ngapi? Kila ng'ombe nikiuza 700,000 800,000, mbona naweza nikaifikia hii ng'ombe wa 5 6, ngoja nisukume hawa.
Ng'ombe 7 na 700,000 8. Milioni 2 hapa. Mwanangu apate mzigo hapa.
Utapigwa.
Ndio time yake hii.
Hii ndio wakati wake wa kupigwa.
Sisi.